Huku uchaguzi katika kaunti ya Kakamega na Mombasa pamoja na maeneo mengine ukisubiriwa kwa hamu na gamu, Jumatatu tarehe 29, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa waliafikiana na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutumia madarasa katika uchaguzi huo, akisema kuwa shule za kutwa zitasalia kufungwa kwa siku moja tu ili kuruhusu uchaguzi kuendelea.
The IEBC has pronounced itself with regard to the elections basically in Kakamega and Mombasa and some parliamentary ones and MCA ones. But the ones that concern us in education mostly are the big ones in Kakamega and Mombasa. We have agreed, having consulted Mr. Chebukati and Mr. Hussein Marjan, that as far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions.
Magoha amesema kuwa masomo ni ya muhimu sana na hawataruhusu wanafunzi kupoteza wakati. Amesema haya zikiwa zimesalia wiki kadhaa shule zifungwe, hivyo basi shule za bweni hazitafungwa bali zitasalia wazi, akiwataka wanafunzi kusalia ndani ya bweni au kwenye maktaba. Aidha, wanafunzi wote wanatarajiwa kurudi shuleni Jumanne kuendelea na masomo.
In terms of our children, because we don't want them to miss any more time, we have also agreed as a government that the boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in the boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday the 30th.
Kwa upande wake, Magoha amewasihi walimu kuwasaidia wanafunzi ili kuhakikisha uchaguzi wa Jumatatu utatendeka kwa njia ilivyotarajiwa.
The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas. I think we have all to be very mature about this, and I want to continue to thank the head teachers and principals that we really must now support our children as we walk through a very, very tight schedule. May I very kindly urge the teachers in the schools to be available, especially for those boarding schools where the children may require to be regimented a little bit more than usual, so that they are assisted to galvanize the day.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.